Watu wa Migori, ukisema forward march, tunaenda, tunaenda Migori about turn. Wewe unatoka hapo unakwenda kufanya kitendo cha usharati, kitendo cha umalaya na ile chama ambaye ni dini yetu, ati wewe unakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo gani? Wewe umekuwa malaya ya kisiasa, umekuwa mkahaba, umeenda pale kinyume ya vile wale watu wako ambao walikuchagua. Ati oh, mimi natafuta barabara, ati mimi natafuta sijui hospitali, mimi natafuta nini. Hakuna barabara na kwenda kupata kwenye Ikulu. Wewe sasa umewacha msimamo ya chama chako, umeenda kwa upande kingine. Wewe mpaka uchukuliwe hatua ya kinidhamu. Chama ina haki ya kuchukuliwa wewe hatua ya nini? Ya kinidhamu hiyo. Lakini wewe sasa unasema mimi nimetoka katika ODM, lakini nitakuwa mbunge miaka 5 ijao. Hiyo yako, hiyo yako, tutaonana na wewe. Tutaonana na wewe. Wanasema ati maneno itaenda mahakama, itazunguka miaka 5, mimi nitamaliza tu katika bunge. Hata hiyo mahakama tunakuja kufuata wewe. Hiyo mahakama tutaleta marekebisho. Wale majaji ambayo wanakaa na hiyo namna hiyo, tutahakikisha wametoka. Tutawatoa. Manake we cannot sit and tolerate judiciary trying to undermine multi-party democracy in our country.
Kwanza nimeleta salamu za kiongozi wa chama cha Wiper, His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Umezipokea? Umepokea salamu zake? Pia nimewaletea salamu kutoka Ukambani. Wakamba wamesema ukifika Migori patiana salamu. Jambo la pili, na hii ni ya muhimu sana. Juzi mimi nimeshangaa sana. Nimeshangaa kuona Deputy President Rigathi Gachagua, mnamuitaje? Ati anaitwaje? Ati nini? Huyo. Ati nimeona akitaka kuongelesha Raila Amolo Odinga kama kijana. Yaani nataka nisimame hapa Migori niambie huyo mtu mnaita Gachagua hajatosha boga, hajatosha, hajafikia kiwango cha kumuongelesha Raila Amolo Odinga vile niliona akimuongelesha. Kwa hivyo mimi hapa Migori nimekuja na ujumbe mmoja nikikaa chini. Wale ambao wamepatwa na kasumba ya usaliti na wameenda wameuza chama na wanajaribu kuuza Raila Amolo Odinga, hao watu sasa, kwa sababu wao wanaona ni wanaume sana, sasa warudi kwa mwenye inji, tupige kura, tujue nani ni nani. Ama mnasema nini?